Weekend, watazamaji wangu wa BM Daily Politics, karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Homa Bay County masaa machache kabla ya timu ya Linda Mwananchi ikiongozwa na Edwin Sifuna kufika hapo kesho tarehe 16 katika ziara zao za kisiasa za Linda Mwananchi Rallies. Mambo yako vipi pale ground? Kweli kina Edwin Sifuna watafanya mkutano ambao utakuwa ni wa amani, bila kuvamiwa, bila kuvurugwa na goons ambao inaonekana wanaendelea kupangwa ili wakuje kuvuruga huo mkutano? Kabla sijawafahamisha kwa kiundani, kwanza kabisa mtazamaji, ningependa kukuomba uweze kulike video na pia uweze kushare ndiposa iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi, wajue yale ambayo yanawasubiri, yale ambayo yamepangwa dhidi ya kina Edwin Sifuna wakati watakuwa wanaingia kule Homa Bay County siku ya kesho. Na mtazamaji, kama kuna mkutano ambao umewapatia viongozi wa Homa Bay County wasiwasi, ni huu mkutano wa Edwin Sifuna ambao utakuwa unafanyika siku ya kesho, mkutano wa Linda Mwananchi Rallies. Kumekuwa na tetezi ya kwamba kuna goons ambao wanaendelea kupangwa na baadhi ya viongozi kutoka kule Homa Bay County ili wakuje kuvuruga mikutano za Linda Mwananchi, ili wakuje kudhibiti kina Edwin Sifuna wasiruhusiwe kuingia pale ground waweze kukutana na wananchi. Lakini watazamaji wangu, sasa hivi tunapozungumza, maofisa wa polisi wanaendelea kuhakikisha kwamba huu mkutano wa Edwin Sifuna pamoja na viongozi wa Linda Mwananchi utafanyika kwa njia ambayo ni ya amani. Hapo jana, watazamaji wangu, kuna washukiwa watatu ama goons ambao waliweza kukamatwa wakiwa wamebeba silaha za kuja kuwavamia hawa viongozi. Walipatikana wamebeba panga, wakapatikana wamebeba rungu na silaha zingine ambazo zinaaminika kwamba zilikuwa ni za kuja kutekeleza visa vya unyama, kuja kuvamia timu ya Linda Mwananchi. Baada ya Gladys Wanga, gavana wa Homa Bay County, kusikia kwamba Edwin Sifuna atakuwa anakuja pale ground, kwa kweli hajakuwa akilala kabisa. Kila uchao tangia hii wiki ianze amekuwa akifanya mikutano za kisiasa, mikutano za ODM kule Homa Bay County. Ni kama anaendelea kuandaa ground yake ama anapima aone kweli ODM bado inapendwa pale Homa Bay County, mambo ni one term ama ni two term. Na hata leo bado anaendelea na mikutano zake za kisiasa. Kesho ndio Edwin Sifuna atakuwa anaingia ground na timu yake. Na wananchi, je, kutoka pale Homa Bay County wako tayari kuwakaribisha hawa viongozi wa Linda Mwananchi? Wako tayari kutembea pamoja na Sifuna? Wako tayari kutembea na timu ya Linda Mwananchi tunapoelekea pale mwaka wa 2027? Kwa sababu kwa kweli vitisho vimekuwa vingi pale ground. Wanaambiwa ya kwamba ukivaa t-shirt ya Edwin Sifuna utakuja kuvamiwa, hiyo t-shirt itachomwa, eti utapambanwa na wewe. Ni baadhi ya mambo ambayo pale ground yamekuwa yakifanyika. Viongozi wanaonekana kutotaka kabisa mtu yote ambaye ana support Edwin Sifuna pale upande wa Homa Bay County. Lakini hayo ni maoni ya viongozi, hayo ni maamuzi ya viongozi, lakini mwananchi ndiyo msema kweli. Yeye ndiyo atajua yule kiongozi ambaye atampenda kwa hiari yake bila kulazimishwa ama bila kutolewa masharti na mtu. Hata Edwin Sifuna mwenyewe hatujasikia akitoa vitisho kwa mtu yoyote. Wewe umfuate Edwin Sifuna, usimfuate, hiyo ni hiari yako, hiyo ni demokrasia, hiyo ni haki yako. Ukitaka kufuata timu ya two term ni sawa, ukitaka kufuata timu ya one term it's okay. Lakini sasa kule upande wa Homa Bay County, kule Luo Nyanza, inaonekana wewe ni kama ukisupport Edwin Sifuna, ukisema wewe ni Sifuna, umekuwa adui wa wale viongozi kutoka pale Luo Nyanza. Nataka nikuonyeshe vile hali ilivyo sasa hivi wakati maandalizi yanaendelea kufanywa kupokelea timu ya Linda Mwananchi. Kesho, watazamaji wangu, siku imeweza kufika, na wewe kama uko kule upande wa Luo Nyanza, kama unaweza kufika Homa Bay County, basi ni vyema uanze safari yako mapema ili ufike Homa Bay County ukahudhurie mkutano wa Linda Mwananchi Rallies. Hii itakuwa sio rally ya kawaida, itakuwa kubwa zaidi kuliko rally zote ambazo zimefanyika kule Luo Nyanza. Kabla sijakuwekea video, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Gachagua, you are the father of goons. Na saa hii nimesikia wale vibaraka vyako ambao umewatuma huko kwetu Umetoa goons kutoka Githurai, ukatoa wengine kutoka Nyeri na mahali mingine, unawatuma hapa. Sisi ni watu wa amani. Tunakuomba usituletee mambo yako ya goons hapa. Sisi ni watu wa amani, wapenda amani. Usilete mambo yako Gachagua ya goons hapa kwetu. Watu wakija wakuje kwa amani, waongee kwa amani na waende kwa nini? Kwa amani. Hatutaki mambo yako. And Gachagua, there is no principle the ODM party shares with you. Na wewe nasikia ukisema ati ODM party imeisha, sijui imekufa. ODM party cannot be compared to your village party. ODM is a national party. It cannot be compared to your village party. Awacho koso kawacho? Awacho koso kawacho? Uwinjo koso kuwinjo? Kare koso kare? Koro adwa golo pesa. Agol koso kik agol? Pesa koso ok pesa? Kaeto nitie ji ariyo mwadhigo mabiro miyo thuolo mondo owachnu gimoro, kaeto wan koro waweu to un gi welo mang'eny.
And we have already said it clearly to anybody who wants to come to Homa Bay, you are free and you're welcome. Don't create unnecessary propaganda to increase the stakes of your visit. Don't. We don't want you to come with people armed with pangas, rungus, machetes, bows and arrows to come and hurt our people, innocent people who will be going about their business. We don't want you to do that. And we have seen you doing that in the past. Every time you have visited here, these our people have never carried bows and arrows. Ever since we started, even when we have fought for anything, it has never been with bows and arrows. It has never been. So we don't want you to introduce new things here of buying crude weapons for people, bringing them here and creating chaos. And then in anticipation, creating reverse psychology propaganda.
Na mtazamaji, kwa kweli kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa pale ground. Unaona imefikia mahali sasa mpaka gavana wa Homa Bay County ameanza kumlaumu former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua, akimwambia kwamba yeye ndio amepanga goons wasafirishwe all the way kutoka kule jijini Nairobi Githurai wapelekwe kule upande wa Homa Bay County, wakaanze kuleta fujo, wakaanze kuleta mambo ya kuvamia timu ya Linda Mwananchi, alafu hiyo lawama yote iwekelewe serikali ya county government ya Homa Bay County. Lakini watazamaji wangu, kesho ni kesho, na unajua mambo mengi ambayo Rigathi Gachagua amekuwa akiyasema ni mambo ambayo yamekuwa yakikuja kutendeka. Rigathi Gachagua alisema ya kwamba Gladys Wanga, mbunge Kaluma na viongozi wengine kutoka pale Homa Bay County wamepanga ili hii timu ya Linda Mwananchi ikuje kuvamiwa. Kesho ndio tutakuwa tunajua mbivu na mbichi. Wewe supporter wa Linda Mwananchi, wewe mfuasi wa Edwin Sifuna, utaweza kufika kesho ama tayari umeanza kuingiwa na hofu kutokana na hizi tetezi ya kwamba mtakuja kuvamiwa na goons? Je, utajitokeza kuhudhuria huo mkutano na kumlinda kiongozi wako Edwin Sifuna, ama utakuwa unafanya nini shughuli ya kesho kama utakuwa kule upande wa Homa Bay County? Na kwa watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kuhusiana na hii safari kubwa ya kisiasa ambayo itakuwa inaelekea kule Luo Nyanza. Wanampinga Edwin Sifuna, lakini wananchi wenyewe wako tayari kumpokelea lolote liwalo. Wamesema kwamba huu mkutano hautasimamishwa. Walidhani ya kwamba wakianza hizi tetezi za goonism ama kuanza kutoa vitisho kwa wananchi, pengine Edwin Sifuna na kina Babu Owino wangeusitisha huu msafara, lakini wapi, hiyo yote imeshindikana. Wameamua wako tayari kwa lolote, walete goons wao na wao watakuja wamejipanga na wale supporters wakuja kukabiliana pale ground. Kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.